Taarifa aliweza kuposti Mange Kimambi kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kumekuwa na ujumbe mrefu aliweza kuandika na nitasoma kama ifuatavyo mara baada ya kuweza kumposti Rais Samia Suluhu Hassan na kuandika ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo. Taarifa imenifikia kutoka kwa security companies zaidi ya 4 sasa. Mwanzoni nili ignore hizi tips maana zilikuwa zinatokea kwenye security company moja, ila leo nimeshindwa kuendelea kuignore maana leo ni security company ya 5 sasa inaniambia same thing. Guys, ni hivi, polisi inawa approach hizi security companies kubwa na kuwaomba wafanyakazi wao wawasaidie kulinda vituo vya kura siku ya uchaguzi. Yani ni hivi, wanajijua hawatoweza kudili na kulinda vituo vya kura na kuzuia maandamano. So wanachofanya, wanataka security guards kutoka hizi security companies zikalinde vituo vya kura, alafu wao polisi wadili na wananchi. So kwenu wa Tanzania, jueni siku ya kura wale guards vituo vya kura ni walinzi kutoka security companies. Guys, ni hivi, Samia amechanganyikiwa navyowaambia, ila kuachia nchi is not an option kwake. Anaangalia njia zozote za kuzuia maandamano, ila sio yeye kuachia nchi. Tatizo waliomzunguka wote hawataki aachie nchi. Wote waliomzunguka wanamwambia hakuna maandamano, Watanzania ni waoga. Niwaambie tu Watanzania kuwa Samia haachii, anasubiria mpaka aone kama kweli wananchi wataandamana tarehe 29. Yaani Samia na serikali yake hawaamini hata kidogo kuwa kweli Watanzania watajipigania. Hayo yote yalikuwa ni maneno kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Lakini nimekuwa nikikumbusha Watanzania kuhusiana pia na Mange Kimambi ambaye amekuwa akiendelea kutia uchochezi wa kutosha sana kwa Watanzania kufanya maandamano, ilhali tarehe 29 ya mwezi wa 10 yeye mwenyewe hutoweza kumwona akiweza kufanya maandamano. Yani Mange Kimambi atoke Marekani na kuja Tanzania kufanya maandamano ni jambo ambalo utalisikia kwenye bomba, yani hutoliona na hutokuja kulisikia. Kwa hiyo akili kwa mkichwa, na nafikiri ni swala zima la kutuliza akili na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kwa upande wako.